Ebana, kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa wadau lakini pia mashabiki wa Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, ambapo licha ya mapokezi makubwa aliyokuwa ameyapata nchini Kenya, lakini alishindwa kuhudhuria katika tukio la upokeaji wa tuzo za Secretariat Thamani Awards ambazo zilikuwa zinahostiwa kule nchini Kenya. Sasa wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba huenda Wema Sepetu alipiga mitungi labda kamnyweso ilimzidia, wengine wakidai kuwa labda ni stress za mapenzi ambazo anazo. Wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini so guess what, PMTV2 imefanya maongezi na mmoja wa kiongozi wa tuzo hizo ambaye ni Esther Kiai, akizungumzia what happened hadi Wema akashindwa kufika kwenye tukio hilo la upokeaji wa tuzo hizo.
Kwa majina naitwa Esther Wairimu Kiai, mimi ndio kiongozi wa Secretariat ya Thamani Awards inayowatunuku kina mama na wanawake kwa ujumla walio stand out kwa jamii kwa kategori mbalimbali. Shughuli tulitayarisha vizuri, wageni wetu toka Tanzania, dadangu Wema Sepetu na Welusengo walifika salama, tukawapokea, wakapumzika, ila Wema ndio hakuamka vizuri siku ya tuzo. Hakuwa anajisikia vizuri, alikuwa anaumwa sana hadi akaenda hospitalini. Hiyo ilimlazimu asije kwenye tuzo kwa maana baridi ilikuwa nyingi sana na mvua kubwa. Ila alishinda tuzo ya Super Influencer East Africa na Welusengo Best Actress East Africa. Pongezi sana kwao.
Right, that is what happened. Na kiongozi huyo amezungumzia vizuri kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa na hayupo sawa kiafya, ndo sababu ya kutoshiriki kwenye tukio hilo. So sisi tulikuwa tunahitaji tu ku clarify ni kitu gani kilitokea, licha ya maneno kuwa mengi sana kumuhusu Wema Sepetu. Hii ni PMTV2, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Bessie Benny, you already know, stay tuned.